Every once in a while, a revolutionary product comes along that changes everything. Hayo yalikuwa ni miongoni mwa maneno ya ufunguzi aliyoyatumia Steve Jobs wakati wa uzinduzi wa iPhone mwaka 2007. Steve Jobs alikuwa akijaribu au alikuwa akionyesha ni kwa namna gani mabadiliko yamekuwa yakitokea na ni kwa namna gani siku hiyo kile alichokuwa anaenda kuwasilisha kilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa kinaenda kuleta mabadiliko makubwa sana katika soko na karibia katika kila kitu ambacho tunafanya. Aliendelea na hotuba yake hiyo na kusema kwamba in 1984 we introduced the Macintosh. It didn't just change the Apple, it changed the entire computer industry. Akimaanisha kwamba Macintosh ambayo ilizinduliwa mwaka 1985 ilivyoleta mabadiliko makubwa sana kwenye soko. Akazungumzia kuhusiana na iPod ilivyozinduliwa 2001 na mabadiliko makubwa iliyoleta katika tasnia ya muziki. Na siku hiyo akawa anasema leo nina products za namna hiyo tatu ambazo zinaenda kuleta mabadiliko makubwa, na product hizo tatu ziko combined katika product moja ambayo ni iPhone. Na wote tunajua wazi mapinduzi makubwa yaliyokuja na iPhone. Wote tumeona wazi mambo makubwa sana ambayo yametokana na hizi simu janja, smartphone. Kuna mambo makubwa sana ambayo tumeyaona, na ni wazi kwamba kwa mfano vitu kama apps ni vitu ambavyo vimekuja baada ya introduction, almost mwaka mmoja baada ya introduction ya iPhone ndipo vikaanza kutumika, na mpaka leo tunaona ni vitu ambavyo vinaleta mabadiliko makubwa sana katika soko. Kuna watu wametengeneza mabilioni ya fedha, sio mamilioni, mabilioni ya fedha kutokana na industry ya apps. Industry ya apps ipo katika billions, iko valued katika billions sasa hivi. Hiyo yote ni kwa sababu ya introduction ya ile product ya mwaka 2007 iPhone. Sote tunajua wazi kwamba kwa mfano unapokuwa unatumia simu, ukitumia Facebook kwenye simu na unavyotumia Facebook kwenye kompyuta ni tofauti kabisa. Yaani kuna ka feeling fulani unakuwa nako unapokuwa unaitumia kwenye simu tofauti na kwenye kompyuta. Kwenye kompyuta haiko vizuri, lakini kwenye simu iko vizuri, na apps nyingine sana. Instagram kwenye simu iko vizuri na kwenye kompyuta haiko vizuri. Kwa hiyo tunaona mabadiliko makubwa sana yaliyotokana na hiki kifaa kimoja iPhone, ambayo imelead kwenye hii generations tofauti tofauti za simu. Sasa leo nipo hapa kukwambia kwamba kuna kitu kimoja ambacho pengine unaweza ukawa hujakipa attention kubwa sana, lakini ni revolutionary product. Ni product ambayo inaleta mabadiliko makubwa sana kwenye soko na unapaswa kuanza kuifikiria namna ambavyo pengine utaanza kuitumia mara moja ili uweze kupata matokeo ya tofauti. Na product hii hasa, kabla sijazungumzia hii product, labda tukiachana na masuala ya Steve Jobs, of course Steve Jobs alipokuwa akizungumzia Macintosh, alipokuwa akizungumzia iPod, alipokuwa akizungumzia hiyo iPhone, yalikuwa ni mabadiliko ambayo direct alikuwa akizungumzia kwenye upande wa Apple. Of course yameshape industry kwa kiwango kikubwa sana, na hasa smartphone. Kuna mabadiliko mengine of course ambayo pia yametokea ambayo yameshape ulimwengu mzima kama tunavyojua leo. Of course siwezi kuzungumzia vitu vya namna hiyo vingi sana, isipokuwa nitaanza na uwepo wa internet miaka ya 89 kwa watu kwenye public na World Wide Web, www. Whatever unafikiria. Hivi vitu vimeleta mabadiliko makubwa sana, na ndio ulikuwa mwanzo wa kuanzishwa kwa kampuni kubwa ambazo tunazifahamu, kampuni kama Google, kampuni kama Amazon, ambazo ni matokeo ya internet na World Wide Web. Miaka 2004 Uwepo wa mitandao ya kijamii, introduction ya mitandao ya kijamii. So tunajua kipindi hicho mitandao iliyokuwa introduced Facebook, YouTube na mitandao mingine ambayo imefuata baada ya hapo, Twitter, LinkedIn na mitandao mingine ambayo mpaka leo hii bado ipo na inaendelea kushape dunia. 2007 introduction ya iPhone, na leo hii nipo kuambia kitu kimoja muhimu sana ambacho unapaswa kukipa attention kubwa sana na uanze kukitumia kwa manufaa. Nitakuja kukuambia hicho kitu, kuwa na subira kidogo. Narudi tena nyuma kidogo. Tukirudi miaka hiyo ya 89, tukaja 2004, tukaja 2007, introduction ya kila kitu kimoja ambacho leo hii kimebadili industry na kimebadili dunia kwa ujumla, kilikuwa kinakutana na kikwazo kikubwa sana, na kulikuwepo na watu wengi sana wanakataa hivi vitu. Introduction ya internet na World Wide Web ilipata upinzani mkubwa sana, na watu wengi sana wakawa hawataki kutumia hivi vitu. Kwa nini? Jibu liko wazi kabisa. Ni kwa sababu vilikuwa kwanza ni vitu ambavyo havieleweki na ni vitu ambavyo ni kitu ambacho kinaonekana hakitakuja kuleta mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo wapo waliovikumbatia na wapo ambao hawakuvikumbatia. Waliovikumbatia wameweza kwenda mbele na mpaka sasa hivi tunaona mabadiliko makubwa na maendeleo makubwa yanayotokea, na ambao hawakuvikumbatia wameendelea kubaki nyuma. Kwa mfano tukizungumzia katika biashara ya retail, kuuza hivi bidhaa mbalimbali, kampuni ya Walmart ilikuwa ni kampuni ambayo inaongoza kwa mauzo na inafanya kwa ukubwa sana, lakini yes, ilipuzia kitu kidogo tu, internet. Amazon ikaja ku take over, na leo hii Amazon ni leader pamoja na kampuni ya Alibaba. Okay, fine. 2004 introduction ya mitandao ya kijamii. Of course, mtandao kama Facebook mwanzoni ulikuwa considered, ulichukuliwa kama mtandao wa vijana ambao bado hawajielewi, ambao bado hawajajipata, ambao bado hawajui wanafanya nini. Yani ilikuwa ni kama sehemu ya watu tu, yani wahuni wahuni fulani hivi. Lakini leo hii wote tunafahamu kwamba hii mitandao ya kijamii Facebook, Instagram ni sehemu muhimu sana za kibiashara. Wafanyabiashara wengi sana wanapata watu, wanapata wateja huku na wanafanya mauzo makubwa kupitia hii mitandao ya kijamii. Walioipuuza kipindi kile ilikula kwao, na ambao hawakuipuuza waliweza kupiga hatua kubwa sana. Introduction ya simu iPhone mwaka 2007, of course kuna waliopuuza kama kawaida, na kama kawaida kuna watu walio adapt na kuanza kuzitumia. Na kama nilivyokuambia, app industry ni industry ambayo inakuwa valued katika billions and billions of dollars, ina thamani kubwa sana. Tukiachana na app industry, kuna kampuni zimekufa kwa sababu ya uwepo wa smartphone. Nokia nadhani ambayo ndio ilikuwa kiongozi kwenye eneo, kwenye sekta ya simu, ambayo ilikuwa ikiuza mpaka mwaka 2008, ambayo ilikuwa ni peak ya mauzo yake, iliuza billions and billions. Nadhani mwaka huo pia ndo mara yangu ya kwanza kushika kisimu kidogo ambacho kilinunuliwa mwaka huo. Of course haikuwa simu yangu, ilikuwa simu ya mama, lakini ilikuwa mwaka huo huo ambao Nokia ilifanya vizuri sana. Lakini mwaka mmoja kabla iPhone zilikuwa zimeingia sokoni na zilikuwa zinaanza ku take charge, na miaka iliyofuata iPhone na simu nyingine smartphones zimechukua nafasi kubwa sana na zimeiondoa Nokia kwenye ramani. Nokia walivyopata habari za iPhone walipuuza, lakini iPhone imekuja kuondoa sokoni. Sasa at the same time, kitu hiki ambacho naenda kuongelea, kuna watu ambao watakipuuza, lakini usiwe mmoja wao, anza kukitumia kwa manufaa. Sasa kwa wakati huu nikwambie kitu muhimu sana, na kitu hiki ni AI, akili mnemba kwa Kiswahili, kwa Kiingereza artificial intelligence. Mwaka hivi hii akili bandia artificial intelligence imekuwepo kwa muda kidogo, lakini haikuwa kwa public, kwa watu Kama mimi na wewe kuweza kuitumia, ilikuwa ikitumiwa na makampuni makubwa. Sote tunaona kwamba kwa mfano ukiingia Facebook, wakigundua kwamba unapendelea video za mziki, watakuletea za namna hiyo zaidi, au YouTube. Wakigundua kwamba kuna aina ya watu fulani labda huwa unafuatilia habari za michezo, wanakuletea za namna hiyo. Tulikuwa tukiona hiki kitu kwa muda mrefu sana, lakini zamu hii akili bandia au akili mnemba, artificial intelligence, imechukua sura nyingine mpya. Mimi, wewe na mtu mwingine yoyote anaweza kuitumia na akaweza kuitumia kwa manufaa na kwa matokeo makubwa sana. Huu ndio utofauti tulionao katika ulimwengu wa leo, mimi na wewe na mtu mwingine yeyote yule. Akili mnemba au akili bandia au artificial intelligence. Mwaka juzi 2022 mwishoni, introduction ya ChatGPT ambayo imeleta mabadiliko makubwa sana katika creation ya content na vitu vingi sana. Leo hii unaweza ukaingia katika hii mitandao ya kijamii ambayo bado ipo na ukashangaa kwamba asilimia kubwa ya vitu unavyovisoma havijazalishwa na watu, vimezalishwa na akili bandia. Na wewe unafurahia kwa sababu inakufahamu. Kadri inavyokupendekezea au kadri inavyokuzalishia vitu kadha wa kadha, unavipenda na inazidi kukuzalishia vitu vya namna hiyo zaidi, na unazidi kuvipenda na inakuzalishia vingine zaidi. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta sasa unapata vitu unavyovipenda, unapata raha, unaburudika, lakini hivi vitu havijaandaliwa na mtu yeyote. Hamna Rweyongeza hapo amekaa chini na rekodi video kama anavyorekodi hapa au mtu mwingine yeyote, ni vimeandaliwa na akili bandia. Huko ndipo tumefikia na huko ndipo tunapoelekea. Kwa hiyo hii akili bandia, kaa chini, jifunze vizuri sana namna gani hasa unaweza kuitumia kwenye biashara au kitu unachokifanya sasa hivi. Ngoja nikwambie kitu. Akili bandia au no, nianzie nyuma. Introduction ya World Wide Web haikuja au haikuwepo kuharibu vitu vilivyokuwepo mwanzoni, ilikuwepo kuvisukuma mbele zaidi. Mitandao ya kijamii Facebook au ujio wa search engine kama Google haukuja kuharibu vile vitu vilivyokuwepo, ila ulikuja kusukuma vitu mbele zaidi. Mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram, TikTok haijaja kwa ajili ya kuharibu kile kilichokuwepo, bali kusukuma kile kilichokuwepo mbele zaidi. Mitandao hii akili mnemba, akili bandia haitaharibu kile kilichopo, ila kama utaitumia vizuri itasukuma kile ulichonacho sasa hivi, itakisukuma mbele zaidi. Kazi uliokuwa unaifanya kwa wiki nzima unaweza sasa ukaifanya kwa siku moja. Kazi uliokuwa unaifanya kwa mwezi mzima unaweza sasa ukaifanya kwa wiki moja au kwa siku kadhaa, kwa kushirikiana na akili bandia, kwa uwepo wa akili bandia, na unaweza ukaitumia katika maeneo mengine mengi sana. Anyway, ningependa kujua nini maoni yako kuhusiana na akili bandia. Kitu cha muhimu sana na msisitizo mkubwa sana ambao nataka nikwambie ni kwamba akili bandia, akili mnemba ipo kuwepo, itaendelea kuwepo kwa muda mrefu. Ni aidha uadapt uweze kuendana nayo au uipuuze. Lakini unavyoipuuza fahamu kwamba si watu wote wataipuuza. Kuna watu wataidandia, kuna watu wataitumia na wataweza kunufaika nayo. Mimi naitwa Rweyongeza kutoka Songa Mbele Consultants. Endelea kujifunza zaidi kupitia channel hii ya YouTube, lakini pia usisahau kusubscribe na kuwashirikisha na watu wengine. Muhimu zaidi, hakikisha kwamba unatembelea blog yetu Songa Mbele, www.songambele.co.tz, kule na kushirikisha maarifa mbalimbali ambayo unayapata kila siku, ambayo unapata kuongezea ufahamu na vitu vingi sana katika maisha yako ya kila siku. By the way, kama una wazo la kuandika kitabu, umekwama, uanzie wapi, hujui mwanzo mwisho, nini cha kufanya, nini cha kufuata, nini cha kuepuka, Ni cheki 0655 84 83 92 niweze kusaidia. Mpaka wakati mwingine, nakubali sana.